Uhali gani mwanamichezo, karibu tena kwenye kipindi chetu cha The Golden Boot, kipindi ambacho kinaongelea masuala mazima ya kimichezo kwa uyakinifu kabisa. Jina langu ni Rahma Bilali na humu ndani siko peke yangu, niko na Lusamwa Bizunza. Lusamwa, unaongeleaje hili swala la Taifa Stars kuingia Morocco bila vazi la taifa?
Naam. Tunaweza tukawa kwenye nafasi ngumu sana kuwalaumu kwa nini hawajaenda na vazi linalotutambulisha kama Watanzania, lakini mpaka wakati huu mimi mwenyewe sifahamu vazi rasmi la taifa ni lipi. So siwezi kuwalaumu kwa nini hawajaingia Morocco na vazi la taifa, ingawa kila mtu anapendekeza analifahamu yeye, lakini wengi wakitaka vazi la Kimasai ndilo litumike kwenye haya matukio kwa lengo tu la kupromote utalii, but hatujakubaliana kama taifa kwamba vazi la Wamasai ndio liwe vazi la taifa, kwa sababu I think Uganda kuna Wamasai ambao wanavaa the same same kama ambavyo wanavovaa Wamasai wa Tanzania, the same kwa Kenya wapo.
La taifa.
So I think hatupaswi kuwa na haraka sana kwenda kulitafuta hilo vazi la taifa na kuwavalisha wachezaji wetu wanapokuwa wanaenda nje ya Tanzania, hasa kwenye edition kubwa kama hii ya AFCON. Tunapaswa kwanza kuandaa vazi rasmi. Tukishakuwa nalo, wasipoenda nalo ndipo tuanze kuwadai. Lakini kwenye kipindi ambacho hatuna vazi rasmi la taifa, then tunataka wachezaji waende na vazi la utambulisho, wanatambulisha nini? Wanaenda kuwatambulisha Wamasai au wanaenda kutambulisha nini? Yaani tunapaswa kuwa na utambulisho wa taifa, lile vazi la taifa. Tukishakuwa nalo, hilo ndio litakalo linatumika kwenye safari mbalimbali ambazo tunakuwa tunatuma wawakilishi.
Kwani nani mwenye dhamana ya vazi la taifa?
Serikali ndio ina dhamana ya vazi la taifa, wao ndio wanapaswa kuandaa vazi rasmi la taifa. Inaweza isi serikali moja kwa moja, kwa maana ya kwamba wanaweza wakawa hawana wabunifu kwenye departments mbalimbali za serikali, lakini kupitia Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo, huko wanaweza wakatupatia vazi la taifa kwa kuwashirikisha wabunifu mbalimbali tulionao ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ambao wako nje ya Tanzania lakini ni Watanzania, wakaweza kudesign ni namna gani tunaweza tukawa na vazi la taifa ambalo hilo litaenda kututambulisha vizuri kwenye mashindano mbalimbali yanayoshirikisha timu za taifa, hata kama zitakuwa ni clubs. Ni sometimes ni kitu ambacho mtu anaweza kawa proud akiamua, hata kama ni Simba, ni Yanga, ni Azam, ni Singida Black Stars, zinaenda nje ya Tanzania, wakiamua kwenda na lile vazi kwa sababu wanaenda kuliwakilisha taifa kwenye nyanja ya kimichezo, au hata kama ni bondia anaenda nje ya Tanzania, akienda amedress lile vazi la taifa, maana yake anautambulisha utamaduni wa Tanzania. Lakini kwa sasa ambapo hatujakubaliana ni lipi linapaswa kuwa vazi la taifa, sioni kwa nini tuwalaumu wachezaji kwa nini hawajaenda wamevaa lile vazi la taifa.
Hivi timu ya taifa ina brand au ni timu ya dharura?
No, timu ya taifa sio timu ya dharura. Timu ya taifa yenyewe kama yenyewe ni brand tayari, kwa sababu ndio tunapoizungumzia timu ya taifa unajua tunazungumzia kitu gani, kwa sababu ukizungumza timu ya taifa ya mpira wa miguu direct tuna point out TFF, tuna point out Wizara ya Tamaduni, Sanaa na Michezo. Hapa ndipo unaipata timu ya taifa. Kwa unapokuwa unazungumzia tu timu ya taifa unajua yes ni kitu gani kinazungumziwa, lakini kusema ni kitu tu cha dharura, I don't think kama ni neno sahihi ambalo tunapaswa kulitumia, kwa sababu pale tunapokuwa tunaizungumzia timu ya taifa tunazungumzia mkusanyiko wa watu ambao unafahamika kwa muda wote, unafahamika kwa muda mrefu. Kwa mfano kwenye mpira wa miguu kwa mwaka 2023, I mean 2025 ulivyoanza kuanzia ile mwezi Januari mpaka Disemba, kuna majina yanapaswa kuwa yamepelekwa kule kwamba kwenye hawa wachezaji 50 ndipo tutatoa wachezaji wa timu ya taifa.
Kwa mtazamo wako unafikiri majirani zetu hawa kutoka Kongo wapi wapo wenyewe wangeweza kufanya hivi?
Sijaona vazi rasmi la Kongo, lakini mataifa ya wenzetu wanayo hayo mavazi rasmi ambao wameenda nayo. Timu kama Nigeria, Senegal, I think nimeona Zimbabwe, ingawa wamechanganya tu walichokifanya wao, wamevaa suti ambazo zina nakshi nakshi za bendera yao ya taifa. So sidhani kama tunapaswa kuwa na haraka kwenye hili jambo.
Niliwahi kusikia serikali iliitisha mchakato wa kupata vazi la taifa ambao mpaka leo sijajua uliishia wapi au kinaendelea nini. So itakapokuwa imefikia hatua tumepata ile identity yetu kama taifa kwenye vazi, tutaanza kulitumia na mimi ningeshauri tufanye haraka kidogo kwa sababu 2027 tuna host ya mashindano. Sasa tunapaswa kuonyesha ile identity yetu. Ingawa tutakuwa na Kenya na Uganda na sisi tunapaswa kuonyesha identity yetu. Nafahamu tutakuwa na identity ya pamoja kama East Africa. I think hicho kitu kitakuwepo ambacho kitakuwa kinatutambulisha kama wana Afrika Mashariki. Lakini kama Tanzania sasa tunapaswa pia na kuwa na identity yetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito tu kwa wale ambao waliopewa dhamana, kama bado wanaendelea kufanya huu mchakato basi wauharakishe ili kufikia 2027 tuwe na vazi la taifa ambalo tunapoenda kwenye yale mashindano tuwe tuna vazi rasmi. Hata sisi tutakapoenda kufanya coverage tunaweza tukavaa tu lile vazi, tunakuwa proud tunapokutana na Wagana, tunapokutana na Wakenya, tunapokutana na Wakameruni, wa Morocco, tumedress ile identity yetu. Ni kitu ambacho kinakuwa ni kizuri, kinaitambulisha taifa, kwa sababu hatuwezi tu kuachia wachezaji, na kwa sababu sisi ni Watanzania na tunakutana na watu wengi kutoka maeneo mengine, waandishi wa habari wenzetu, tuna dress.
Hii kwako imekaaje? Tunataka heshima ya kimataifa wakati sisi wenyewe kujiheshimu hatuwezi.
Kwanza ukisema tu kujiheshimu hatuwezi, mimi sikukubali kwa sababu moja. Yaani ili tujiheshimu sisi tunatakiwa kufanya nini na nini? Tunautambua utu wetu, tunatambua thamani ya taifa letu, tunaiprotect nchi yetu, tunajitambua, thamani yetu tunaitambua. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinapaswa tu kuwepo kudecorate ile thamani yetu, kudecorate utu wetu, kudecorate determination yetu na the way ambavyo tunaitetea nchi yetu. Lakini kwa maana ya kujitambua, kulitetea taifa letu, kila kitu kiko kwenye nafasi yake, wala sina shida na hilo jambo.
Kwa hiyo hili swala la wenyewe kutoingia na vazi la taifa kwa ufupi kabisa nielezee.
Jambo la kutokuingia na vazi la taifa, cha kwanza hakipaswi kuwa ajenda. Nimeona kuna baadhi ya watu wametengeneza picha za AI ambazo zinaonyesha dressing code za Kimasai ambazo kuna baadhi ya watu walikuwa wameshavutika na kuamini kwamba timu ya taifa imeenda Morocco na vazi la Kimasai.
La Kimasai.
From what I know, kutoka kwenye ubongo wa Tanzania watu wangeanza kusema ehe, ni lini tulikubaliana vazi la Kimasai ni vazi la taifa? Watu wangeuliza hicho kitu. Lakini kuna baadhi ya wengine wanasema ni afadhali wangechukua tu ili vazi la Kimasai wakaenda nalo. No, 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 no. Hatuwezi kuwa taifa la afadhali. Tunapaswa kufanya vitu kwa mtiririko, kwa usmart, ili tunapokuwa tumesimama hata ukija kuulizwa ili ni vazi lina maana gani, kwa sababu tukikubaliana twende na vazi la Kimasai, mimi Lusamwa sijui tamaduni za Kimasai, nikivaa lile vazi la Kimasai kwa sababu tu Wamasai wanatokea Tanzania inaweza ika make sense, lakini nikikutana na mtu ambaye yuko smart akiniuliza hili vazi lina maana gani, nitaanza kurukaruka. Sorry to say this, kuna wakati Haji Manara alivaa Kimasai, watu wakaanza kusema amevaa identity ya watoto wa kike wa Kimasai. Haji Manara mwanaume, lakini kajikuta kaingia kwenye chaka la mabinti wa Kimasai. So ni vizuri tukubaliane kama taifa kwamba tunahitaji kitu cha namna gani, nini kinatufaa, na hicho ndicho tutakachokipromote kama taifa.
Ndio. Wewe unapendekeza vazi gani hasa liwe utambulisho wa taifa letu?
Bahati mbaya hata sekunde moja ya darasa la ubunifu sijawahi kuhudhuria.
Ndio.
Sana nitaongea tu, naweza nikawa kama Wamasai na mimi naweza nikapendekeza vazi la Kiha ndo litumike kama la taifa. Yaani tuwe tuna vazi zetu mpuzu. Nisi ni Muha natamba na uha wangu. Kwa hiyo tuvae mpuzu na mimi nitapendekeza hivyo. Na akija Yusufu Mpuma na yeye atakuja na vazi lake. Akija Daudi na yeye atataka vazi lake. Akija Leopard vazi lake. Kwa hiyo tutakuwa ni taifa ambalo lina mavazi mengi. Sasa mwisho wa siku nini? Tuache waliopewa mchakato.
Ila Wamasai ndio wanafahamika zaidi.
Lakini na Kenya wapo. So tukitangaza Umasai, I mean tukitangaza taifa letu kupitia Wamasai direct tumewapromote na Wakenya. Kwa hiyo I don't think kama ni sahihi kutumia identity ya Wamasai kama vazi la taifa. Wamasai wapo Kenya, Wamasai wapo Uganda, who knows, wanaweza kawepo hata kwanza ni tofauti ndogo sana na watenganisha wa Sudani Kusini na Wamasai.
Ndio.
So ukienda kupromote culture ya Kimasai kwa nguo zao, Kenya umewapromote, Uganda umewapromote, Probably na watu wa Sudani Kusini umewapromote.
Mwanamichezo, kwangu vazi la Kimasai ndio natamani sana likatutambulishe kimataifa. Hii ni The Golden Boot na jina langu ni Rahma Bilali. Kama kawaida, siko peke yangu, nilikuwa na Lusama Bizunza.